Ripoti ya upasuaji ya maiti ya Rosemary Wahu aliyepatikana amefariki katika makazi ya nduguye mjini Nakuru kwa takriban wiki 3 umeonyesha kuwa alifariki kutokana na njaa. Mwili wa mwanamke huyo ulipatikana kama umepakata Biblia akisubiriwa kufufuka, mfano waliokuwa msitu wa Shakahola. Mwanahabari wetu Ruth Sarmoi ana mengi katika mkusanyiko wa taarifa ifuatayo.
Ripoti ya upasuaji wa Rosemary Wahu aliyepatikana amefariki kwa nyumba ya kakake mjini Nakuru kwa takriban wiki 3 ulionyesha kuwa mama huyo wa miaka 59 alikufa njaa.
Tuliona ilikuwa ni dehydration with hypoglycemia. Kwa hivyo ni mtu mwili kukosa sukari. Unajua sukari is the glucose is the fuel of the body system. So huyu mtu hakuwa anakula.
Kulingana na majirani waliopata mwili wa mwenda zake, Rosemary alitarajiwa kufufuka tarehe 11 mwezi huu, japo kuwa mwili wake ulikuwa umeoza.
Bwanake alikuwa akisema simu muwafungulie mguu waone. Oneni mpaka mguu huyu ni masaa machache tu atafufuka. Like walikuwa wanangoja afufuke. And then they were like on 11th of this month atafikisha 51 days. Hapo ndo anafaa kuwa amefufuka.
Kwingineko katika eneo bunge la Tigania Magharibi, kaunti ya Meru, miili ya Lona Kinya na Kenneth Kimathi waliokuwa wametoweka kutoka Ijumaa iliyopita ilipatikana mita chache katika milima ya Kiarui. Mwili wa Lona uliokuwa na majeraha tofauti ulipatikana Jumanne usiku, huku wa Kenneth ukipatikana leo asubuhi akiwa amejitia kitanzi. Kenneth anadaiwa kumuua Lona.
Sasa kama tunaweza saidiwa, haki itendeke, tujue ni nini ili happen.
Hiyo Friday Ken alikuja kwangu mahali niko na nduka, akaniulizia kama niko na kamba.
Ruth Sarmoi, NTV.